Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Bismillah walhamdulillah. Tunaanza inshallah na kusoma hizi aya saba za mwanzo katika Surat Al-Mursalat. Jana tumetoa utangulizi na leo tunasoma hizi aya saba, viapo vitano vilivyokuwemo humo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal mursalati urfa fal'asifati asfa wan nashirati nashra falfariqati farqa falmulqiyati dhikra udhran au nudhra innama tuaduna lawaqi'. Naam, viapo mfululizo, na bila shaka kitu hichi kikubwa sana, hata kitu hichi kikahitajia viapo vitano. Mtu kwa desturi anaapa mara moja mara mbili, lakini kuja viapo tena kutoka kwa mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka viapo hivi vina uzito wake, uadhimu wake. Na jambo la pili ni kwamba kinachoapiwa kwa ajili ya kutaka kutiliwa nguvu, basi ni jambo kubwa sana, na jambo lenyewe kama ilivyokuja katika aya 7, innama tuaduna lawaqi. Viapo vyote hivi kwa ajili ya kutufahamisha innama tuaduna lawaqi, hakika mnayoahidiwa bila shaka yatakuwa, sayaqa, itakuwa na itatokezea. Na jambo gani kubwa kuliko nini? Siku ya Kiyama na kusimamishwa mbele ya Allah, yaum alhisab, yaum alfaza alakbar, siku ya kitisho kikubwa, na kusimamishwa mbele ya haki na mahkama alulya, kwenye mahkama kuu mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuhukumu baina alibad. Naam. Kwa hiyo viapo hivi vimewakanganya wafasiri sana, lakini inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie ili tupate kufahamu yale yaliyosemwa na mfasirini. Viapo hivi kwa ufupi kama tulivyosema jana, kuna waliokwenda akisema kwamba viapo hivi Mwenyezi Mungu anataja malaika, wengine wakasema la, viapo hivi kwa ajili ya upepo mkali, riyah. Wengine wakasema kuna baadhi ya viapo katika viapo hivi malaika wenye kutumwa, na wengine wakasema ni aya, baadhi ya aya nyingine ni pepo kali. Na baina hivi na hivi tutatazama tafsiri, alafu mwisho tutasema walilmu inda Allah huwa a'lam, Allahu a'lam. Kwa hivyo tunasema kwanza, bismillahir rahmanir rahim, wal mursalati urfa, na hapa kwa almursalat zinazotumwa. Hii urfa hii hapa katika Almuntakhab tafsiri yake imesema zinazotumwa kwa upole, bilurf, kwa upole. Lakini tizama maneno urfa inaleta maana ngapi? Almursalat nini maana yake? Almursalat ma arsalahu Allahu tabaraka wa taala. Kwa ufupi neno almursalat ma arsalahu Allahu tabaraka wa taala, kile alichokituma Mola subhanahu wa taala, vilivyotumwa na yeye subhanahu wa taala, almursalat, na vingi almursalat. Kwa hivyo waliosema walmursalat zinazotumwa urfa kwa upole, kama alivyosema huyu hapa, na kuna waliosema almursalat hiya rusul, hawa ni wajumbe, tursalu bilma'ruf, waliotumwa urfa bimaana bilma'ruf. Na moja katika maana ma'ruf ni al-amru bilma'ruf wan nahy 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hivyo ma'ruf ni yale mema, al munkar ni maovu. Kwa hivyo tuchukue tafsiri ya mwanzo, Kwanza almursalat, vyote vilivyotumwa na Allah. Almursalat wakatia jamu taanithi hii at mursal, rasul mjumbe, yursal akitumwa au tursal, mursal yule vinachotumwa. Almursalat vilivyotumwa vingi. Jamani, viapo vitano, dalili ya kuonesha uadhimu wa jambo linalotaka kutajwa, hata ikatumika viapo vyote. Nani basi anayeapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si binadamu. Wewe tazama kiapo chako unapokitoa mbele ya mwenzio au mbele ya mahakama, namna gani unavyochukuliwa umuhimu wake. Kefu ikiwa mwenyewe Mwenyezi Mungu anaapa, na kefu ikiwa viapo wenyewe vitano, na viapo wenyewe vikubwa vikubwa vinatatiza mufassirini kwa kusema ni malaika na kusema upepo na kusema nini. Kwa hivyo almursalat kwa ufupi, ma arsalahu Allahu tabaraka wa taala, alivyovituma Mwenyezi Mungu. Urfa katika hii muntakhab nasema akasema kwa upole, lakini tumesema al-urf jambo la mwanzo, wal mursalat, anaapa Allah kwa vilivyotumwa, bil ma'ruf, hiya rusulu tursalu bil ma'ruf, hawa ni wajumbe malaika wanaotumwa kuamrisha na kukataza maruf. Hiyo maana moja. Wakasema urfa bimaana nini? Mutatabia, yenye kufuatana, yatbauha ba'dhuha ba'dha, ikifuatana. Na kama ukileta katika jumla, katika sentence, wanasema tarat at-tuyur urfan urfa, tarat at-tuyur urfan urfan, wameruka na kupaa ndege kundi baada ya kundi, wakifuatana mutatabia. Kundi hilo sinaona ndege wameruka huku, wengine wakafanya shepu mbalimbali wanafanya urfa, wafuatana. Mfano samaki, wallahi utaona samaki wanakwenda kwa kundi vile wadogo wadogo, basi hujikusanya, kila mmoja akashika position yake pala pake, utafikiri samaki wamefanya kama shepu ya samaki mkubwa. Ni kinga. Samaki mwingine akiona kwamba bado samaki mkubwa nisimsogelee, ajihami. Allahu akbar. Naam. Au ukiona mizia inapokwenda kwa foleni imejipanga kwa maelfu au kwa malaki, wanakwenda kwa makundi, urfa. Kwa hivyo moja ikiwa katika maana za urfa ni mutatabia, yatbauha ba'dhuha ba'd, ha kundi hili linafuata hili kundi. Kwa hivyo malaika wanaletwa kwa makundi mbalimbali kwa kueneza na kutekeleza yale wanaokalifishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema waqad tursal malaika urfan mutatabia, malaika wanashushwa kwa kazi wanazokalifishwa na Mwenyezi Mungu, kundi kwa makundi. Kila mtume anashushua na malaika wake na kuwapa wahi na kuamrisha mambo na kuwakataza mambo na utekelezaji wa yale wanaoamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo malaika wanaweza kuletwa kwa pamoja wakashuka karne baada karne, muda baada muda kupita. Wakasema pia kad tusal riyah urfa, na upepo unaweza ukaja urfa, na urfa moja bimaana kwa kasi, al-urf kwa kasi na kwa upole. Malaika wanaweza kutumwa, tursal mursalat, wana almursalat tursal malaika bilwahi, au sio? Mursalat wamekwenda kueleza kila kitu na kila maana mursalat na kila maana urfa. Kwa hivyo malaika wanaweza kuja kwa wahi, tursal arusulu, mitume wanatumwa almursalat bilkutub, vitabu wanapewa. Arriyah inatumwa kuleta neema na kuleta nikma, adhabu, zote mursalat. Aliokusudia hivi Mwenyezi Mungu Allah wahdahu alam, na ndio kwa maana mufasirini wakenda wakaelezea hivi na hivi. Al-urf ikiwa maana al-ma'ruf, bimaana kufanya wema, kama ilivyokuja katika aya Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh al-'afw wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin. Khudh al-'afw wa'mur bil-'urf, samehe, amrisha mema yalikuwa mazuri, sio mkali, usighadhibike, Waaridh, na wapuuze jahilin, achana nao. Waaridh anil jahilin. Basi wewe uslubu wako uslubu wa nini? Uslubu wa nini? Wa kusamehe na kufanya kila kitu kwa uwema na kwa upole. Khudh al-afwa wa'mur bil urfi. Kwa hivyo urf imekuja maana kwa nini? Kwa wema na kwa taratibu. Ikiwa urfan bimaana maarifa, kwa kujua, arafahu bima ursilat liajlihi almursalat, waliotumwa wakenda wakatekeleza kwa sababu urfa wanajua yale waliotumwa kwa ajili ya nini. Kwa hivyo kila mmoja anajua kazi yake bila kukosea, maana katika zilizoelezwa. Kwa hivyo mursalat ukitazama wewe chukua maana, unaweza kwa zote maana sahihi, hichi na hichi na hichi, kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu anawatuma wote hao waliotumwa, iko malaika, ikiwa mitume, ikiwa vitu visiokuwa na uhai, ikiwa upepo mkali kwa ajili ya kuleta neema zake, kwa ajili ya kuadhabu, kuangamiza. Kwa hivyo haya yote yamekuja katika maana ya nini? Urfa. Walasifati, kiapo cha pili, alasifa, zinazovuma, asfa, kwa kasi, kwa ukali. Ana hapa mwanzo urfa, sasa hivi asfa, moja kinyume na wenziwe. Asifat, awasif, pepo mkali. Tasoma aya kule, wali Sulaimana riha, wali Sulaimana, Mwenyezi Mungu amempa li bi maana almulkia, amempa power Suleiman Mwenyezi Mungu. Wali Sulaimana riha asifatan, pepo mkali. Amepewa nguvu za kuamrisha upepo kama alivyoamrisha majini. Hapo ufalme mkubwa wa Suleiman. Anasema wali Sulaimana riha asifatan tajri biamrihi, upepo unakwenda kwa amri yake Suleiman. Mpaka wapi? Mpaka huko ila al-ardhi allati barakna fiha. Anautuma upepo kutekeleza mambo atakavyo mwenyewe Suleiman mpaka ardhi ambayo Mwenyezi Mungu asema tumeibariki. Ardhi gani? Allahu alam. Kwa hivyo walasifati, tunajua kwamba ni awasif, ni upepo. Alasifati inaweza kuwa neno maana asifa shida, kwa kasi na kwa nguvu, na inaweza kuwa asifa maana ihlak, kuangamiza asifa, na inaweza kuwa ibada, kuteketeza kila kitu, maana asifa hiyo, na inaweza kuwa nini, sura, mbio, spidi kubwa. Ikiwa maana kuteketeza inaleta maana asifa, wepesi wa kufanya jambo haraka na kwa kasi na kuangamiza na kuteketeza, yote inakuja asifa. Kwa hivyo unaposema alawasif ramlia, wengine unasikia umekuja kimbunga, upepo mkali wa michanga, kama kule Arabuni, kishaingia kama mwezi wa Machi hivi, katika wiki mbili za mwisho, unakuwa wakati mwingine utaona upepo mkali kila siku unavuma, hata majumbani mnajaa michanga, pepo unavuma. Na utapita wewe unaona nini, milima ya michanga, wakati mwingine ule unatoka ule unapungua, unatembea katika barabara baina huku na huku majangwa na upepo. Alkuthbani ramlia, unapokuja upepo ndio unapohisi namna gani kasi na nguvu za upepo, shiddata wa quwwata wa qasawatha, ukali wake. Kwa hivyo hapa alasifati asfa, almursalati urfa, urfa imekwenda asfa, ukali. Walasifati asfa, alasifati kwa riyah yenye kuchukua upepo huu, mawingu, mvua, Allahu alam. Vitu vyote hivi vinatekeleza upepo kwa kuamrishwa na upepo mursala, umetumwa na Mwenyezi Mungu. Na upepo nani Suleiman utuma ghuduha shahrun shahrun wa rawahuha shahr, upepo kasi yake kupeleka mwezi mzima, msafara, safari ya mwezi na kurudi mwezi. Subhanallah. Kwa hivyo hizi ni katika maana hapa anasema nini katika almuntakhab, falasifat asfa, na zinazovuma kwa kasi. Haya, tuendelee.
Kwa hivyo kama tunavyosema, inaweza kuwa zote aya tano hizi viapo vya malaika, vinaweza kuwa vyote upepo, vinaweza kuwa nusu malaika nusu upepo, inaweza kuwa hivi au hivi. Allah wahdahu a'lamu bilmurad, kwa ukamilifu hasa. Haya, tunakuja na la pili baada ya kusema awasif na asifa, tunakuja aya tatu sasa, kiapo cha tatu, wanashirati nashra. An-nashr moja katika maana ni kueneza, inshurha, ipelekeni, hiyo maana yake nini? Ku an-nashr. Na maana ya pili an-nashr, tukichukua maana kwamba kueneza, kwa hivyo inaweza kuleta maana kwamba Mwenyezi Mungu anaapa kwa wale malaika, almalaika allati tunshiru alkhair baina an-nas wa tunshiru alwahy baina an-nas baina ar-rusul. Wanashr bimaana nini? Yaumu nashr, siku ya nini? Ya kufufuliwa na kukusanywa mbele ya haki. Kwa hivyo nashirati, wale wanaoshiriki katika kufufua watu na kukusanya katika nini? Katika ardhi al-mahshar. Al-hashr wan-nashr, baina kufufuliwa na kukusanywa. Kwa hivyo nashirati na kiapo kwa wale malaika ambao wanasaidia katika kukusanya watu yawm an-nushur, fi yawm an-nushur, siku ya nini? Ya mkusanyiko wa watu, siku ya mkusanyiko mkubwa. Kwa hivyo nashirati kwa kueneza, na hapa sahibu muntakhab kasema nashirat nashra, na zikaeneza maeneo yote, nashra hakujacha pahala ile kaeneza. Na kwa hivyo anashirati tukitizama nashra, yanshuruna ma anzala Allah, wana nini? Wanaeneza vile alivyoshusha Mwenyezi Mungu na kuamrisha vieneze, ala anbiyai, ala anbiyaillah, wale malaika wakieneza na kuteremsha yale maagizo wanayopewa na Mwenyezi Mungu, ikiwa vitabu, ikiwa kurasa, ikiwa nini, kwa ajili ya nini? Mitume kufanyia kazi. An-nashr, daru nashr wanasema ni ofisi ya kupiga chapa vitabu na nini. Nashr vitabu, kwani vinapigwa chapa kwa ajili ya kueneza watu wasome ulimwenguni, au sio? Kwa hivyo hii ndio maana nini ya maana nashr. Na tunaendelea, akasema pia falfariqati farqa. Falfariqati farqa, nini maana alfariqati? Yeye hapa akasema katika tafsiri Muntakhab, na zinazofarikisha farqa, zikatawanya, atokezea mtafaruku na kutawanya. Falfariqati, zikafarikisha farqa, mfarikisho mkubwa, mtawanyo mkubwa. Na kama ilivyokuja maana alfariqati farqa almalaika allati tunafidhu alawamir, malaika wenye kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, awamiri zinatoka kwake, wakieneza kila pahala. Tunaposoma sisi katika sura Dukhan, Hamim, inasema nini aya? Hamim, aya za mwanzo za sura Dukhan, Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim wal kitabil mubin, kiapo na kitabu chenye kubainisha kila kitu. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika tumekishusha kitabu hichi katika usiku wa nini? Wenye baraka, ambayo usiku wenyewe inna anzalnahu fi lailatul qadr, yenye kudra, yenye hadhi kubwa, yenye shan kubwa, siku kubwa. Naam, fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, hakika sisi tumetoa indhari, maonyo makali ndani yake. Fiha, ndani yake, fiha yufraqu kullu amrin, yufraq imetumika hapa. Kwa hivyo tukitaka kujua alfariqat Na tukizama kwamba nini, kwamba siku hiyo ndiyo nini ya kutawanywa na kuelezwa kila kitu, yufraku kullu amrin hakim, kila jambo lilokuwa la hikma. Lakini amru hii amru min indina, hakika jambo hili kutoka kwetu. Inna kunna mursilin, hakika sisi ndio wenye kutuma. Kwa hivyo almursalati hawa nao pia nini walfariqati alladhi tufariqa walfariqati farqa. Na tukisema kwamba neno hili kwamba Mwenyezi Mungu amewatuma malaika kwa kila jambo wanatekeleza. Leo huyu atazaa, leo huyu atazaliwa, leo huyu atakufa, leo mambo yote, mambo kula yaumin huwa fi shan, kila siku Mwenyezi Mungu ana mambo yake anatekeleza na kuwatuma wajumbe wake malaika na utekelezaji. Hapa ilitokea kimbunga, hapa ilitokezea upepo, hapa imetokezea hivi, hapa imetokezea. Haya mambo yanatokezea wakitekeleza malaika alfariqati farqa. Haya, hiyo katika jumla za maana tunasema ambazo watu wamefasiri na kueleza, na zinazofarikisha zikatawanya. Ukisoma aya hivi hivi tu upate maana, lakini ukijaribu kuchukua asli ya neno na makusudio ukalinganisha na aya, huku nasema nini na huku nasema nini, kwa sababu aya pia huchambuliwa kwa aya nyingine, halafu baadaye huchambuliwa kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aliposema hapa falfariqati farqa, akaleta falmulqiyati dhikra. Falmulqiyati, yulqi yani kupeleka, kutupa, kufikisha ujumbe yoyote. Wanafikisha nini? Dhikra, onyo, mawaidha, na ni zinazopeleka mawaidha. Anasema falfariqati, ikiwa maana falmulqiyati dhikra, ikiwa inafuatia ile baada ya kunashirati nashra, wakitawanya na kunini fa. Kwa hivyo inaweza fa ikachanganya aya mbili, na huku wakifanya nini fa nini falmulqiyati, wakieneza na kuzipeleka dhikra, mawaidha. Fanashirati, wale wana nini, wanaonashir, wanaoeneza. Na aya ya pili hii falmulqiyati dhikra, almalaika tulqi dhikr lilanbiya walmursalin, inaweza kuleta maana hiyo, wakiwateremshia wale wanaotumwa kiramin barara, wano malaika wanaobeba nini, wanaobeba wahi wa Mwenyezi Mungu, kama katika Abasa. Na tunaposoma katika surat Abasa kalla ina tadhkira faman shaa dhakra fi suhufi mukarrama, anayetaka atakumbuka, onyo limeshuka katika kurasa zilizokirimiwa na kuheshimiwa, marfuati, zilizoinua juu, mutahara, zilizotakaswa, biaidi safara, katika mikono ya nini, malaika wanaoeneza falmulqiyati dhikra biaidi safara, nao safara yenyewe ni malaika kiramin, wenye heshima kubwa, barara, wema kabisa. Na tumesema abrar kwa binadamu, barara kwa malaika zaidi inatumika, na yote maana albirra, kiramin barara. Kwa hivyo ikiwa inaleta maana malaika, falmulqiyati dhikra, haileti upepo hapa kama inavyoleta maana malaika wenye nini, kueneza mawaidha na onyo na kumbusho, falmulqiyati dhikra. Kwa hivyo nao wanakuwa wanafanya nini? Wanazipeleka mawaidha na maonyo, hasa ilipokuja baadaye aya 6 inasema udhran au nudhra, kwa kuudhuru au kwa kuonya. Kwa hivyo mulqiyati dhikra udhran au nudhra. Hii udhra au nudhra haingii katika kiapo, lakini inachambua zaidi yale yaliyokusudiwa katika viapo, udhran au nudhra.
Ya Rab, ikiwa hawa wametueleza na kutufahamisha kwamba hawa almursalat, hawa wanaofanya kazi hizi, ikiwa malaika, ikiwa upepo, ikiwa chochote ulichokusudia ya Rab, na udhur na nudhur. Ametoa udhur bimaana amekuelezeni kila kitu, msitafute hoja, na mshapewa indhar. Kwa hivyo mtapoadhibishwa mseme muadmit na kubali kwamba makosa ni yetu, udhran au nudhra. Ikiwa umehudhurika kwa sababu ya jambo hilo hujalifanya, kwa hivyo kawa watu wa peponi, pia inaweza kuleta maana hiyo. Au nudhra, umepewa indhar, kwa hivyo ukipewa adhabu ukubali kwamba ndio unastahiki, waliyadhu billah. Udhran au nudhra. Taib, hii udhra au nudhra hii utaijua wakati wa kusimamishwa na huku unapofanywa hesabu yako, bali itakuwa udhra au nudhra. Kwa nini? Kwa sababu alafu hapo ndo akaleta pahala pake, innama tuaduna lawaqi. Na hii ndio risala sura yote Almursalat. Almursalati na viapo hivi. Taib ya Rab, almuqsamu alaiha, almuqsamu alaiha innama tuaduna lawaqi. Baada ya kwa viapo vyote vya iko upepo iko malaika, na kwa hivyo udhur na nudhur, innama tuaduna lawaqi. Na ukitizama yalokuja yote katika sura nzima, maudhu kubwa hapa innama tuaduna lawaqi, itatokezea itatokezea, itakuwa itakuwa. Kwa hivyo hakuna kupinga. Kwa viapo anasisitiza Mwenyezi Mungu kwamba innama tuaduna lawaqi, yale mlioahidiwa yatakuwa. Na hapo ndio utaona baadaye fedha nujumu tumisa na nyingine tunaacha, lakini chini inakuja nini? Wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Wail ikiwa wadi fi jahannam, ikiwa wail bimaana adhabu, ole wao, yaumaidhin, siku hiyo, lilmukadhibin, wenye kukadhibisha, wenye kukanusha, watakiona chao, udhran au nudhra. Kwa hivyo wailu yaumaidhin lilmukadhibin. Ujumbe mkubwa hapa innama tuaduna lawaqi, na ujumbe wa pili ukichambua innama tuaduna lawaqi, wailu yaumaidhin lilmukadhibin. Tukitizama zinateremka mlolongo wa wailu yaumaidhin mukadhibin mara 10, na kila moja inabeba ujumbe wake. Kila moja wailu yaumaidhin mukadhibin inabeba ujumbe wake. Tutakuja moja moja, tutasimamia kwa nini imekuja wailu mukadhibin inshallah katika kuelezea, lakini tujue kwamba sura hii Mwenyezi Mungu asisitiza kwa kiapo, kwa viapo, innama tuaduna alwaqi. Na siku hiyo watotekeleza wakaatadhir na kutekeleza yale wanaotakiwa kutekeleza, watoka katika hali nzuri. Wa ila kama si hivyo, wailu yaumaidhin mukadhibin, ole wao watakiona chao siku hiyo. Yaumaidhin, siku hiyo, siku hiyo anaichambua Mwenyezi Mungu kwa viapo, na kwamba watu siku hiyo watakiona chao. Naam, siku hiyo watu watakiona chao. Kwa hivyo tutasimama hapa katika aya 7, wailu yaumaidhin mukadhibin. Kila njia alikuwa anajaribu kutafuta tafsiri ambayo inakwenda inawafiki yale makusudio hasa ya sura, na kutizama rai ya maulama mbalimbali. Hayo yote yametamkwa na maulama, watu mufassirini katika kuelezea tafsiri ya ayat hizi za viapo. Na kwa nini wewe ujue kila kitu alichokisema Mwenyezi Mungu? Utakuwa sawa na yeye tena? Astaghfirullah. Lazima kuna vitu huvijui, kama alivyosema Umar, hii taklifa tena kujikalifisha kutafuta maana. Alipokuwa anatafuta fakia tena abba fakia, tumeshajua abba nini. Akasema, anajiambia ole wake wa Umar, na lazima ujue kila kitu. Lazima pawe na gepu kubwa baina aliyeumbwa anachukua maaluma ile kile anachukua Mwenyezi Mungu na mwenye kujua kila kitu, alamul ghuyub. Taban. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.